Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal
Kumumaliza. Ndio sasa maybe wabaki na hii mali.
Sasa hivyo venye uliuliwa, wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba.
Njama.
Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto. Kwa msto.
Wapi sasa?
Hapo ni kijaka kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe. Huyu sio mtu mzuri, huyu ni killer.
Aha. Aha.
Anataka kukill nani? Karo. Ashabaye hadi wenye anaenda kumshoot shutiwe akufe.
Maggie.
Sasa akikufa ni mimi ndio atani blame, mimi ndio nimeua nani?
Maggie. Maggie. Maggie.
Mimi ndio nimeua mtoto Karo.
Acha kushinda ukiniita.
Unaelewa?
Nimekuita mara ngapi, Maggie? Jua kutoka kitambo.
Mbaya. Huyu ni sumu. Huyu ni sumu sana, thief mkubwa.
Aya, ambiwa na wenye wamekuambia. Ambiwa.
Muuaji.
Mbona una pretend?
Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love manze. Big up kwa wale wanatufollow na kwa wale wanatufuatilia. Mimi nimesema ni asante kwa sababu huu muda ndio muda tulio nao hapa saa hizi. Mungu azidi kuwabariki na kuwapea nguvu na akili na bundles pia za kutuwatch. Tumekuwa na hii case ya huyu and now we are waiting for the sister to Maggie. Na bado tuko hapa na afisa Diana. Tunajua tumemweka sana lakini wacha sister ya huyu afike, akifika basi we know what to do. Huyu mwenye anakuingilia ni sister yake Maggie, na wacha tuone naye pia ni askari. Ako side ya Maggie ama ako side nyingine. Karibu, asante. Asante, karibu. Yeah. Karibu. Ni mimi nimekuita. Na sijui utaweza kusimama pale ndo mimi niweze kusimama hapa. Songa kidogo, songa kidogo, songa kidogo, songa kidogo, songa, songa ndo tuweze kutoshea kamera. Yeah. Umejaribu umefika. Na ndakuwekelea hii. Umejipata kwa kamera. Yenye alikuelezea hapa, sasa tunafanya mambo yenye alikuelezea. Umesema wewe ni askari.
Ehe. Eh.
Huyu ni nani kwako?
Dadangu mdogo.
Na huyu unamjua?
Ninamjua.
Anaitwa nani?
Faith.
Anaitwa Faith. Huyu ni afisa tuko naye hapa kulingana na kesi tunafanya.
Okay.
Na mimi ningependa uulize huyu what is going on because ni sister yako na ulisema mshaongea ukamuona.
Ehe.
So muulize tu nini kinaendelea hapa akikwambia.
Acha muulize about your story, anasema ni acting.
Yeah.
Atuambie, akwambie, akuelezee.
Ndio huyu muulize akwambie kama ni acting ama ni ukweli.
Kweli ama ni Na aseme ukweli. Yes.
Juu tumekuita, maybe tumekuita kwa acting na hatujui.
Yeah.
Si ni ukweli Nam TV? Maybe tumekuita na hatujui.
Wewe sasa muulize kama dada yako.
Sasa muulize akwambie iko namna gani. Ndio huyu pale.
So, acha nikwambie venye kulienda.
Muulize kama dada yako.
Ehe, nieleze.
There's a time, you know I do a lot of businesses.
Okay.
So there's a time I was with my employee and we were standing somewhere talking about some finances, pesa.
Wapi? Wapi?
Kwa barabara, kwa kichaka, yeah, we were just standing.
Specify. Mbona ulikuwa kwa kichaka first of all?
Because it's
Pia akuelezee huyo rafiki yake.
Si mimi naelezea officer.
Yes. Akuelezee pia huyo ni nani rafiki yake mwenye
Rafiki yangu nimesema ni my employee. So period, okay? So I'm not explaining who is that. Alafu this woman huyu wakakuja, kumbe aliitana, sijui aliitana tu for help, I don't know, aliambiwa na watu mimi I'm planning to kill our niece. Our niece Caroline. I'm planning because of funds. Pesa aliachiwa nini documents. So for all that imekuwa, and these guys, they are helping him. They are helping her to get evidence from me that I'm killing our niece. So I'm like, mbona, why am I killing? They've been sanitizing it. They are going to tell you everything. So imefika hapo.
Na nilikuuliza ilikuwa acting ukaniambia ni nini?
Si ni acting.
Na mbona wamechukua simu yako?
Simu yangu, ebu waulize. I'm telling you these people are bringing me here and I'm not guilty.
Ambia dada yako ukweli yote yenye iko, sio umwambie.
Simwambii. Simwambii. Nimemwelezea na nikamwelezea. That's how it is. I'm not planning to kill my
Madam, do you trust this person? Unamtrust kama sister yako?
Ah, simtrust.
Okay, kulingana na kazi yenu wanasemanga aje? Hata kama mtu ni wa familia, Tumbebe kama wa familia, si ni ukweli?
Eh.
Sisi wajinga tukuje tusimame hapa tujue watu kwa majina ya nyumbani kwenu. Na si vizuri kufanya hata kama venye anasema ni acting, ufanye na majina ya familia ya watu, si ni ukweli?
Aha. Eh, hiyo ni ukweli.
Muulize kama mimi nakudanganya, madam, mimi karibu nikufe juzi, amenitumia wakora.
Aha.
Mimi nikikuonyesha video karibu nipigwe risasi huyu, nikiwa na ndugu yangu ako pale anaitwa Namu. This is Fei, anaweza Fei ni ukweli,
Hey.
Ni ukweli.
mwambie, si umuelezee, wewe ndo unaweza muelezea ajue kulianza aje.
Ilikuwa aje?
Mhm.
Si unajua ule mtoto niliachiwa, si unamjua Karo?
Ehe. Ninamjua vizuri.
Sasa huyu sister yako amefanya juu na chini, amefanya kila kitu yenye anaweza.
Aha. Mhm.
Kuna huyo kumbe anamtumanga, na unajua huyo sio beste wangu.
Aha.
Huyo sister yako the late ndiye alikuwa beste wangu, umeona?
Aha.
Ndio maana aliniachia ukaro wenyu nikae nayo.
Aha.
Sasa huyu
Hapana, hebu sema.
No, nyamaza kwanza aelezee. Wacha aseme upande yake.
Nyamaza, acha aongee. Si umejiongea?
Unaona huyu? Hebu sema.
Si umejiongea.
Hapana.
Wacha aongee.
Unajua huyu, acha nikueleze. Huyu anakuja ana feed, amefeed afande, akafeed hawa watu,
hakuna kitu yenye na feed. Sasa afande nilitoa
Sasa wewe
akawafeed maneno.
wapi?
ona.
Afande nilitoa
Si
They came.
wapi?
umepata chance yako ya kuongea? Si huyu ndo alikuwa
Tumekupea chance
Sikiza.
anaeleza. Si umepewa ruhusa ya kuongea?
Wacha nielezee sababu ni truth.
Hapana, hata mimi
Anajua tu tutamshika.
mwache aongee.
nimekasirika.
Umeona? Wacha nikuelezee.
Tumekupea chance ya kusema kila kitu, si ndio?
Na mimi hautanishika the same juu unani harass, hutanishika juu sikuongeleshi.
Haya, sawa. Ni sister yako, si ndio? Haya, mwambie kila kitu.
Juu sikuongeleshi.
Hata sina kazi yako, mwambie tu
Huyu mwanamke
Ataficha kila kitu.
kila kitu.
Mimi ndio nimeishi na mtoto.
alisema sisi we never can.
Ako na jina, ako na jina, anaitwa Faith.
Wacha tu niko na jina yangu, si kila siku ni wewe ni mwanaume. Ako na kiburi huyu.
Hey.
Na sasa imefika mahali sasa nitakupiga kofi. Juu hata mimi nitakupiga. Umesikia wewe? Juu umenichosha ya kutosha.
Guy, kwanza hebu nijaribu niguze.
Sasa muelezee vile
Jaribu niguze mwanamke.
Nitakupiga sasa.
Unigonge
Hadi
muelezee sasa venye ilikuwa inaendelea.
uone.
nimekuitia huyu bado unaniara unaniita huyu mwanamke, huyu
Na respect afande, acha venye ako violent.
Sawa, ni sawa.
tutapigana we dada, kama ndio unataka mbele yao mapolisi.
Hebu muelezee. No, imetosha Faith.
Hey.
Heshimu idumu.
Imetosha. Hebu muelezee vile kulienda.
Ilikuwa aje? Huyu sio mtu mzuri, huyu ni kila anataka kukili nani?
Aha. Aha.
Karo. Ashabaye hadi wenye anaenda kumshoot. Si mtoto ako shule sahi?
Aha.
Mtoto ako shule. Asha sijui ni Evans, ni mtu kuna mtu anaitwa Evans hapa.
Mhm.
Sasa huyo Evans ndio wana play hiyo biashara ya kuua nani?
Ya mtoto.
Mtoto. Before afike kwangu ama hata akifika hivi piki before hata mshoot tu. Umeona?
Mhm.
Akuje tu hivi ashutiwe na Evans. Akufe. Umeona? Ashutiwe akufe.
Maggie.
Sasa akikufa ni mimi ndio
Maggie. Maggie.
Yeah.
atani blame, mimi ndio
Hebu akuelezee
Maggie.
nimeua nani?
story gani?
Mimi ndio nimeua mtoto Karo.
Acha kushinda ukiniita.
Unaelewa?
Nimekuita mara ngapi Maggie?
Hivyo ndio nia yake.
Hebu akuelezee kama dada yake.
Ni kabaya sana huyu msichana.
Akwambia ukweli yote.
Kila siku akiongelesha huyu mwanamke. Mimi siitwangi mwanamke.
We nina we si mwanamke.
Ako na jina msichana, ako na jina.
Jaribu kuniita hivyo sasa. Jaribu kuniita hivyo. Kofi yenye
Anakwanga kiburi hivi.
Ako na
utapokea. Hata mimi
Mimi hebu nipige.
kiburi kutoka akuwe mdogo.
nitakukanyaga hapa mbele yao zako na polisi.
Unajua, do you know Afande is being violent to me and I'm keeping quiet because nam respect.
Sitaki kujua. Sitaki kujua. We ninakuita Maggie.
You, I'm not respecting you.
Ushasikia nikikuita mwanamke?
Imetosha, imetosha. Muelezee sasa.
Nikome.
Muelezee sasa dada yako.
Nielezee.
Nikome.
Acting yako, acting
Tumekupea chance
Tutapigania hapa.
yako, acting yako.
hiyo acting yako muelezee.
Ushaambiwa story. Si umeambiwa? Oh, Maggie, Maggie, you don't want to listen to
Akwambie
Ninakujua kutoka kitambo,
me, right?
Kiburi mbaya.
ninakujua kutoka kitambo.
Huyu ni sumu. Huyu ni sumu sana. Kifu kubwa.
Aya, ambiwa na wenye wamekuambia.
Hebu akwambie
Ambiwa.
Muuaji.
Mbona una pretend?
I'm not pretending. Okay, they are saying have documents. Zenye aliachiwa na mama yake. Na ni huyu mama ako nazo.
Ako nayo. Uko nayo Maggie.
Ni huyu mama, ni huyu mama ako nazo.
Uko nayo. Alituma show kwangu
She's pretending.
Aha.
akuje chukue. Hadi kwa simu imesomwa inasema haje document ashatumiwa, nani ashachukua kwangu asina. Unaona?
Huyu sister yako tumesoma, tumesanitize simu yake.
Unasema sina document.
Nyamaza, ni nini?
Unasema niko na documents.
Nyamaza. Ni nini?
Huyu tumesanitize simu yake.
Afande, acha kunishika.
Aha.
Na sasa ndaongea ama wewe ndio unaongea?
Na uache kunishika ukiongea.
Na sasa tukiacha basi upigane na huyu utamweza?
Na nitakushika venye unataka. Sawa, nitakushika sasa.
Mushike. Mushike.
Huyu tumesanitize simu yake.
Usinishike.
Aha.
Amesema aje? Simu yake inasema amekuwa na kuna this guy anaitwa Ivan. Fanya transaction mingi kwa watu wengi na ni pesa mingi mingi.
Mhm.
So hii deal amekuwa na Evans. Evans huyu ni kaidi ambapo hata amechukua simu ya huyu jamaa anaitwa Kito.
Aha.
Amechukua simu zake mbili ile time walipatikana wakiwa na kwa msituni.
Mhm.
The time huyo jamaa alikimbia na simu za yule. Unaona?
Aha.
So hii sister yako plan zote zenye zilikuwa zenye amepanga na Evans tumesoma kwa simu yake. The time tulikuwa tuna sanitize.
Okay.
But hakuna kitu anakubali, everything ana deny.
Hata unachukua simu za wenyewe.
Hakuna kitu anakubali.
Ai.
Sasa sijui unaona aje?
Hivyo ndio mliishi hata mkiwa mtoto.
Unaona tumfanya aje?
Huyu amekuwa kisirani, kisirani kutoka kuwe mdogo.
Endeleeni kusema kisirani kisirani.
Alafu na kiburi.
Na kiburi.
I don't care. I don't fucking care.
Na kiburi.
Right now nimefika mali I don't fucking care. Okay? Kama umekuja hapa ukaanza kufidiwa mambo, I don't care.
Simumpeleke kwa sel huko akule maragwe. Utaenda kukula maragwe ndio ukee.
Ni sawa.
Eh, si uende ukule.
Ni sawa.
Sasa unaona pale umejipeleka.
Utakea huko mbele. Utaenda kujua huko mbele.
Hata sio hivyo, nishaitikia hiyo nini station tutaenda.
Unaniambia I don't care. Mtaenda na nani?
Tutaenda. Tutaona nani atashinda.
Huyu sister yako ndio tumpate, tumemtrace.
Ni wewe, ni wewe, hata wewe ni nonsense.
Nonsense. Acha kunisumbua.
Ni wewe.
Nyamaza. Huyu ndio tumpate, tumemtrace mpaka kwake.
Wewe ndio utaenda.
Unaona? Kumtrace mpaka kwake, tunamuomba namba ya Evans anakataa. So mi naona the only solution huyu tumpeleke ndani. Wewe unaona aje kama
Ni sawa, mumpeleke hata. Mumpeleke.
hakuna kitu anakubaliana nayo, tunajaribu kumuuliza kila kitu.
Nakuanga na kiburi na sijui alitoa wapi.
Hai, tunamuongelesha even in a good way, lakini bado anaongea vibaya.
Msichana mdogo kama wewe. Hebu jiangalie, msichana mdogo kama wewe uko na kiburi.
Hakuna kila kitu anayekubali.
Hai, hakuna kitu anakubali, kila kitu kwake yeye ni ya uongo,
Ushaona mwizi hata kama anachomwa? Ushaona mwizi? Mwizi anachomwa na bado anakataa.
Unapatikana hata na evidence
alafu bado anakataa.
na unakataa.
Hebu niambie,
Imagine.
Eh, nimekataa.
huyu ni nani?
So unataka kusemea mbele ama
Nimekataa. Unaona hiyo station tutaenda. I don't care.
eri ulale huko, eri ulale huko ndani.
Silali huko. Si tutaenda na utaona sitalala huko.
Suheshimu.
Nini itakutoa?
Juu kazi yenyu ni ku like yeah, magi ma...
Nini inakutoa huko ndani?
Oh, sijali.
Ufike huko urudi.
Tutaenda. Tutaenda, sitaki kujua.
Huyu inafaa akifika fande, nyinyi afande, wape nyaunyo.
Huyu ako na hey,
Ushaona nyaunyo eh?
Msichana.
msichana ni rude, very rude.
You think I don't know my rights?
Watandike.
Aki nyinyi
Right gani?
Right gani?
mnanibeba ni kama
Na umepatikana,
Unachapwa hadi hizo mdomo zako
oh,
umepatikana na vitu.
zinaisha. Ndio, ende
mnichape mimi hamtaniguza.
Na umepatikana na
uchape huyu mdomo.
Wewe nimekuacha kwanza umenigonga hapa.
nini?
Hebu imagine itakuwa na nguvu.
So
Umenigonga hapa.
Sikia, ako na nguvu mpaka ya kujipishana na mimi vile anataka.
Eh, tutabishana.
Unajua ni vile sikutaka vita. Sijakuchapa hata. Si ndio? Hujaichapwa.
Sasa hii kiburi yako ona pale inakupeleka.
Anataka wacha aende alale ndani.
Eh, si hadi huyu nani amesema
Hii mdomo yako
Wacha kunifuruta na
atanichapa.
imekupeleka wapi?
Wacha alale ndani.
mdomo. Koma mimi nilikwambia,
Huyu si mama, ako na jina.
Wacha alale ndani.
nimekuambia usiniite tena na hizo mdomo zako, nitakata.
Achana na yeye.
Ngoja
Huyu Kila dakika ananifuruta huyu dawa yake ni tumpeleke ndani.
Ai, bai, mimi haki mnanibamba.
kwani sinaga jina yangu? Huyu mdomo yake ananifurutia.
Ako na jina, anaitwa Faith.
Wacha tu ani
Ako na madharau, madharau ako naye mingi sana.
Ako na jina. Madharau ndogo.
Eh, Junior amfanyi madharau.
Ah, madharau nayo uko naye too much.
Oh, okay. Junior mnifanyi madharau.
Kuna mahali hautakuwa unafungua hiyo mdomo wako.
You have uko na audacity hadi ya kusema utanichapa. So kuja
Kuna
ndio
tupiganie hapa.
mahali hautakuwa unafungua mdomo.
na siuweke
Wewe unataka kupigana na
Tupigane hapa.
tupigane, tupigane,
mama. Wewe mtoto mdogo.
Mimi sitaki kujua.
Wewe mtoto mdogo.
Eh, tutapigana. Hata mimi ni mkubwa.
Mkubwa wapi?
Tutapigana. Tutapigana.
Pigana.
Mkubwa wapi?
Kazi yako ni kushinda
You so rude.
tupigane,
ukini.
Hata wewe ni rude hivyo.
vita nitakukanyaga.
Na afande hautanishika. Sahii hautanishika.
Sasa sasa hiyo ongea vile unataka basi. Ongea basi vile unataka. Kuwa tu rude venye unataka. So umekubali uende ulale sel lakini usiseme ukweli yoyote.
Eh, tutaenda.
Usikubaliane na kitu.
Sasa hiyo kiburi yako.
Acha aende alale ndani. Mimi naonelea.
Sitaki kujua. Sitalala ndani ya afande. Ndio nakwambia tuende.
Unaona unaenda na kama umetoka. Hey.
Sitaki kujua, sitalala ndani. Hiyo nao ndio najua.
Oh, na amejijasi.
Msichana.
Yeah, imefika hapo.
Huyu haezi kusaidia.
Hii ndio kiburi yako imekupeleka wapi?
Hapa tu mali tuko.
Nyamaza. Msichana mkubwa unajifanya hapa.
Mimi utaniambia kitu?
Afande, peleka ndani, peleka ndani.
Hapana. Mimi utaniambia kitu?
So unaona atakutetea juu ni sister yako. Ama juu ni polisi.
Wewe uoni naweza jitetea mimi mwenyewe?
Wewe msichana, nyamaza.
Hawezi kutetea.
Nyamaza.
Unaoni naweza jitetea mimi mwenyewe?
Sawa. Unajitetea nini?
Hata umeamua kunichapa. Nyinyi wote mmeamua kunichapa, si ndio?
Afande, peleka ndani.
Wewe uliona juu ni dada yako atakuja kutetea hapa?
Hiyo nao sijali. Sijali nani ananitetea, lakini sasa umeamua ukuje sasa uwajoin.
Hakuna mtu. Afande, peleka ndani.
Huyu naenda na yeye. Huyu nampeleka. Sawa. Wewe na wewe tunaenda ndani. Juu umekataa kusema kutuambia kila kitu hapa, utuambie na nini Evans ni nani ndani, si ndio? Twende police station. Police station ni huko mama.
Nipe mic yangu mjipeleke tu.
Aende.
Nipe mic yangu muende.
Huyu msichana wenyu ni kiburi,
Hakuna maike.
Nipe tu.
ni kabaya.
Endeni, enda tu na yeye. Enda tu na yeye. Enda tu na yeye.
Hai.
Sasa huyu msichana huwa ana operate aje?
Mzuri. Amekuwa kisirani, ametaabu, ametesa,
Hizi mambo venye wewe, hebu nikuulize, hii mambo anasema ya nani ya huyu Karo, kwani kuko aje? Kuko aje hii mambo ya Karo?
Aliniambia ni acting. Sasa nimekuja nikaelezewa hapa, hata nashtuka. Hata mimi simuelewi.
So ndio nakuuliza hii mambo ya Karo kuko aje? Karo ni nani kama we unajua hii story vizuri?
Karo ni niece wangu. Mamake aliaga. Sasa vile aliaga, aliachia Faith mtoto. Akamwambia akae na yeye. So after ameachiwa mtoto, sasa wameanza Maggie akasikia, mi vile nimeelezewa, Maggie akasikia kuna mali mtoto ameachiwa. Sasa ndio nasikia nataka kuchukua hiyo mali. Lakini hajakuwa mzuri at all.
Amekuwa akifanya nini?
Maggie hajakuwa kutoka kitambo, mara amepotea nyumbani miezi, anarudi. Mama wazazi waligonjeka juu ya stress yake. Hajakuwa mzuri kutoka kitambo.
Sasa hii mali venye anataka kuchukua hizi document ama sijui ashachukua hizo documents, nasikia ashachukua hizo documents. So my question is, ni yeye anataka kuchukulia ama familia inajua anataka kuchukua?
Yeye kando ndio anachukua hiyo mali, anataka kuchukua forcefully. Na mali iliachiwa mtoto, si yeye. Sasa anataka mali ikuwe yake.
Nyinyi hata hamjajua.
Mimi hatujajua, mimi hata ni vile nilitumia akaniambia ni acting. Hata nakuja nashangaa. Nashangaa ni nini?
Lakini wewe ulikuwa unataka kumuuliza kama si, wewe na yeye nani mkubwa?
Mimi ndo mkubwa.
Wewe ndo mkubwa. Yeye anakufuata wewe ama anafuata nani?
Ananifuata mimi.
Anakufuata wewe. Wewe mwenyewe kama sasa uko kwa hii afisa ya polisi, unafanya na kazi ya polisi, na hii mambo umesikia ni kama sister yako mdogo ameweza kufanya hii mambo. Wewe kama sasa wewe unayachukulia namna gani?
Nitachukua sheria mkononi sasa. Nitachukua sheria mkononi.
Joi, mambo ni yenu ya familia na mimi hata sitaki kuingia. Mimi mambo najaribu kushughulikia just to stop this guy asikuwa ananifuatilia fuatilia, sababu ashaunda watu waweze kututafuta sisi na maybe waweze kutufanyia kitu mbaya, sababu kesi hata mimi nikifanya hivi, kuna watu walikuwa wamejaribu kutushika juzi, wakati since this juzi tulikuwa tunaweza kutafutia hii maneno tuone venye iko, kuna watu wenye already ashatutupia. So hata pia sisi tuko na wasiwasi, tunajaribu tuone venye tunaweza avoid hii mambo cause hatujazoea kufanya hii mambo venye yako. Umenielewa? So huyu sister yako mkae chini muongee naye vizuri, hata kama ameenda ndani, si mtu mzuri, ni mtu anashirikiana na magaidi. Let me be open to you. Na kama wewe ni askari na wewe ni sister yake, make sure umemweka on the right track. Mimi nakuomba tu.
Lazima. Na mmempata aje? Mulimpata aje?
Hii story ni Feya alikuja akatuelezea, cause Feya anasema hii mambo yalianzana na huko kwenu. Umenielewa? So Feya ali notice that kuna mambo yanaendelea si mzuri. Kuna mtu alimwambia, unajua unasemanga kwa hii dunia pia ukuta usikiza na kuna siri ya mtu mmoja. So Maggie alikuwa akifanya hii mambo akidhani anafanya kisiri, kumbe kuna mtu mmoja kwao wenye walikuwa wanapanga hizi deal. Mtu mmoja alikuwa msaliti. Ndio unakuja kukua inaendelea endelea, ndio huyu mtu mmoja bia Feida unakaa na yeye ameplaniwa kufanyiwa hivi na hivi sababu ya hivi na hivi. Umenipata? So ndio hiyo siku Maggie nani Fei akatupigia simu tukatoka pia tulikuwa tukakuja tukamit na yeye mahali pia. Sasa tulipata hii kitu ikiendelea. So tukakuja tukapata Maggie ameorganize the guy called Evans, wana discuss how they can finish this girl akiwa shule. Umeelewa? Tumepata text mingi hapa sana. A lot of texts zenye tumepata. And now we are in a mission of sisi wenyewe kujidefend. I think unaniget.
Nakuelewa kabisa.
So msipo huyu msichana hata kama amepelekwa kule ndani najua anaweza toka, but kumpeleka ndani si kutoa kenye kiko ndani yake. Umenielewa? Si kutoa kenye kile kiko ndani yake.
Nimekuelewa.
As a police officer, I think you have the ideas na uko na tricks zote maybe za kumfanya aache kufanya vitendo kama hizi.
Niko nazo na nitamwachisha, nitamuongelesha vizuri.
Sasa wewe utafanyaje? Wewe mwenyewe. So maybe sisi tunaweza enda, wewe mwenyewe uko na uamuzi mgani?
Nitaongea na yeye ni anieleze. After amenieleza, kama hata change I'll do the necessary.
Do the necessary.
Yes.
Sasa Fei ni nani kwenu kama ningependa kujua?
Fei alikuwa anafanyia sistangu kazi. Alikuwa anamfanyia, alikuwa analea Karo. Yeye ndio amemlea kutoka akwe mdogo. So yeye ndio amekaa na Fei all along. Hivyo ndo najua Fei. Amekuwa mfanyikazi wa sistangu ule aliaga. Hivyo ndo najuana naye.
Hivyo ndo najua hivyo.
Yeah.
Na huyu sistako Maggie ameoleka ama hapana?
Mambo yake ni ngumu, sijui.
According to you kama sistake, unajua ameoleka ama hajaoleka?
Mambo yake anajificha jificha, mimi sijui.
Anaishi wapi? Kwa sababu kuna mahali tumemtraka tukampata kwa nyumba fulani, the own compound. Si eti compound ya watu wengi, ni compound ya mtu mmoja tu na alikuwa anafua. Huko ni kwake ama ni kwa nani?
Mi mwenyewe ananificha vitu sijui, hata nashangaa mmempata aje. Mi mwenyewe ananificha vitu.
Mara ya mwisho yeye mlionana naye lini?
Maybe after like sistangu amekufa, like afterwards, like 2 weeks later ndo tukapatana.
Oh, si mtu mnaonana naonana. Na hii story yenye umesema ulimuuliza kwa simu, ulimuuliza wakati nimekupigia kwa simu ukaniambia ulikuwa umemuuliza.
Hapana.
Akakwambia ati si ukweli, mara tunafanya acting bla bla. Ulimuuliza kivipi? Ni mlikutana ukamuuliza ama ni mambo mliongea kwa simu?
Ni tuliongea tu kwa simu, nikamuuliza hii mambo naona kwa nini kwa TV ni nini? Ni nini? Akaniambia ni acting. Na nikamuuliza, nikamwambia asinidanganye, akaniambia ni acting.
We. So mimi sitaki kuongea sana, sina lingine. Maybe kuna kitu kwa unaweza ongea pale kwa kamera. Maybe do you have anything you can talk there? Kuna kitu yoyote?
No.
Hauna kitu chochote?
Sina kitu yoyote.
So my people, mimi sitaki kuongea sana. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Kama uko na wazo lako, comment down there at Kituo Smart KE TV. Tuambie wazo lako ni lipi. Sina lingine, tukutane next time. Bye bye.